Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka alfajiri ya leo kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Al Masry. Sasa tumeona orodha ya kikosi ambacho kimeondoka kuelekea huko nchini Misri. Sasa nikupitishe kwenye kikosi ambacho kimeondoka kuelekea huko nchini Misri kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, kwa upande wa magolikipa Musa Pimpin Kamara, Ali Salim pamoja na Hussein Abeli ndio ambao wameambatana na kikosi kuelekea huko nchini Misri. Kwa upande wa mabeki ni Karaboue Chamou, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Valentino Nouma, David Kameta Duchu pamoja na Kelvin Kijili. Hiyo ni kwa upande wa mabeki ambao wameambatana na kikosi. Kwa upande wa viungo ni Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Elie Mpanzu, Deborah Fernandez, Ladack Chasambi, Kibu Dennis, Awesu Awesu, Jinchaza Uhwa, Agustino Okejepha pamoja na Joshua Mutale. Hiyo ni viungo ambao wameambatana na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea huko nchini Misri. Kwa upande wa mastreka ama washambuliaji ni Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala, washambuliaji wawili tu. Na tunafahamu kwamba wale wachezaji ambao walikuwa na timu ya taifa ambao walikuwa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026 bana, wao wameungana na kikosi cha Simba kule nchini Misri. Kwa hiyo wao wameunga moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ambao wametoka leo alfajiri watakutana na wenzao huko, na wachezaji hao ni pamoja na Ali Salim, lakini pia Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Abdulrazaki Hamza, Yusuf Kagoma, lakini pia Kibu Dennis ni moja kati ya wachezaji ambao wao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na wao sasa wataungana na wenzao huko nchini Misri. Tunafahamu mchezo wa robo finali dhidi ya Al Masry, wekundu wa Msimbazi Simba wanaanzia huko nchini Misri na mchezo utapigwa tarehe 2 Aprili. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ambacho kimeondoka hii leo alfajiri kwenda kuwavaa Al Masry kutoka huko nchini Misri. Sasa ukiachana na kikosi hiki ambacho kimesafiri kuelekea huko nchini Misri, ni kupitishe kwa baadhi ya wachezaji ambao wameachwa ama hawajasafiri na timu kutokana na sababu mbalimbali, lakini wengine sababu zikiwa kama hazieleweki hivi kwa sababu ya kuonekana kuwa timamu lakini wameweza kuachwa. Maana moja kati ya wachezaji ambao wameachwa ni pamoja na Che Malone Fondoh, beki kisiki raia kutoka Kameruni, ni moja kati ya wachezaji ambao wameachwa, lakini huyu sababu kubwa ni majeruhi ambayo yamemfanya kubaki. Tunafahamu wakati wa mchezo dhidi ya Azam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, aliweza kuumia na mara baada ya hapo hakuweza kurejea, na tuliona taarifa zikitolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anaendelea kuuguza majeraha yake. Kwa hiyo Che Malone Fondoh si moja kati ya wachezaji ambao wameambatana na timu huko nchini Misri. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameachwa ni pamoja na Aishi Salum Manula. Bwana Aishi Salum Manula kwenye mchezo dhidi ya Big Man, mchezo wa kombe la CRDB hatua ya 16, tulimuona akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye bench ama wachezaji wa akiba, lakini kabla ya mchezo wengi pengine walifikiria kutokuwepo kwa Pimpin Kamara ambaye pia ni majeruhi, lakini pia kutokuwepo kwa Ali Salim kulifanya baadhi ya mashabiki kuamini pengine huenda Aishi Salum Manula akaanza kwenye mchezo dhidi ya Big Man, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, na tuliona kwenye mchezo huu ambao ulimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Bwana Aishi Salum Manula alianzia bench na golini alikuwepo Hussein Abel. Sasa kuonekana kwa Aishi Salum Manula kwenye benchi dhidi ya Big Man bana kumezua maswali mengi kwamba kwa nini hajasafiri na timu na wakati alikuwa sehemu ya wachezaji ambao wangecheza kwenye mchezo dhidi ya Big Man, lakini pia alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa timamu. Kwa hiyo ni moja kati ya maswali ambayo wengi wanajiuliza kwa nini Aishi Salum Manula ameweza kusalia, lakini iko hivyo kwamba Aishi Salum Manula hajasafiri na timu. Omari Omari, moja kati ya viungo ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo wekundu wa Msimbazi kutoka ndani ya klabu ya Mashujaa bwana, hajasafiri na timu, na yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamesalia. Mzamiru Yassin huyu tunafahamu kwamba kilichombakiza ni majeruhi ambayo amekuwa nayo ya muda mrefu. Kwa hiyo Mzamiru Yassin ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao hawajasafiri na timu. Valentino Mashaka moja kati ya wachezaji pia ambao unaona kwenye ile idara ya ushambuliaji wamekosa namba kabisa kutokana na uwezo wa Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala. Kwa hiyo Valentino Mashaka pia ni moja kati ya wachezaji ambao hawaja safiri na timu. Hussein Kazi licha ya kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Bigman kwenye mchezo wa CRDB akicheza dakika zote 90, lakini hajasafiri na timu na amesalia nchini na hakuna sababu yoyote ambayo pengine imemfanya, lakini pengine ni maamuzi ya kocha na kuona kwamba apumzike na wengine wasafiri kwenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo huo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Edwin Balua pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamesalia nchini. Sababu za kusalia nchini hazijajulikana licha kuwa yuko timamu na tulimuona pia kwenye mchezo dhidi ya Bigman, lakini Edwin Balua ni moja kati ya wachezaji ambao wamesalia nchini. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao wamesalia, takriban wachezaji saba kwa sababu mbalimbali, wengine sababu zikiwa pengine kocha ndiye ambaye anafahamu kwa nini wameweza kuwabakiza wachezaji hao nchini na kutokusafiri na timu. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wakielekea huko nchini Misri kwa ajili ya majukumu ya kitaifa, kwa ajili ya kulipambania taifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Baadhi ya wachezaji wengine wamebaki. Tunafahamu kwamba kwa sasa timu ya Simba ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, tulishuhudia Yanga wakiondoshwa kwenye michuano hiyo hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Azam wao waliondoshwa hatua za awali kabisa. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wao ndio wameshikilia bendera ya taifa na wanaendelea kuipeperusha kwenye michuano hii ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, tumeona kocha Fadlu wakati kikosi kikiwasili kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuelekea huko nchini Misri, ameweza kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, mchezo ambao ni muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao pengine tumeona kauli mbiu ya Simba kuelekea kwenye mchezo huo inasema hii tunavuka, na kauli hiyo ina maana ya kwamba mara nyingi wamekuwa wakiishia robo finali. Kwa hiyo kauli mbiu inasema safari hii tunavuka, ndicho ambacho Simba wanaenda nacho. Na kocha wa Simba Fadlu Davids yeye amesema kikosi chake kimejiandaa kikamilifu kwa mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Masry ya Misri unaopigwa Aprili 2, 2025. Bwana, akizungumza kuhusiana na maandalizi ya timu yake, Fadlu ameeleza kuwa tayari amefanya uchambuzi wa kina wa wapinzani wao na wanajua mbinu zao, hasa mfumo wao wa ulinzi wa mabeki watatu na presha ya juu wanayoitumia uwanjani. Ingawa anatarajia mechi kuwa ngumu ugenini, amesisitiza kuwa Simba italenga kufunga mabao ya ugenini ili kuweka nafasi nzuri kwenye mchezo wa marudiano utakaofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumzia matarajio ya mashabiki wa Simba, Fadlu amekiri kuwa wapinzani wao ni miongoni mwa timu ngumu zaidi walizokutana nazo kwenye mashindano haya, lakini anaamini kikosi chake kina uwezo wa kusonga mbele hadi nusu fainali. Amesema malengo yao ni kushinda kila mchezo wakichukua hatua moja baada ya nyingine, huku akiwataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa marudiano jijini Dar es Salaam ili kuisaidia timu yao kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fadlu amezungumza hayo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere usiku wa kuamkia leo Machi 28, 2025, wakati kikosi cha timu hiyo kikisafiri kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo huo. Bana, kauli mbiu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba tunavuka. Kwa hiyo tunasubiri kuona kauli mbiu hii ikienda kutekelezeka, tukianza na mchezo wa ugenini wa Aprili 2 huko nchini Misri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.